Habari yako mwana wa Mungu aliye hai. Karibu tena siku ya leo katika mfululizo wa masomo yangu kwa njia ya sauti. Tutajifunza leo mambo machache ambayo yatatusaidia kumjua yeye aliyetuumba na katika kuitafuta njia iliyo sahihi mbele zake. Tunaposoma maneno ya Mungu katika kitabu cha Wafilipi ile sura ya 3 mstari wa 13b inasema, nikiyasahau yaliyo nyuma, nikiyachuchumilia yaliyo mbele. Inawezekana kabisa umepitia mambo mengi hadi hapo ulipofika. Inawezekana kabisa majaribu uliyopitia unataka kukata tamaa. Inawezekana mazingira uliopo unaoishi yamekukataa kwa jinsi yoyote ile, kwenye njia ya afya, njia ya kiuchumi, na katika hali yoyote ile unaona kabisa yaendani na wewe. Lakini tunaposoma maneno ya Mungu katika Wafilipi 3:13, Filipo anasema nikiyasahau yaliyo ya nyuma, nikiyachuchumilia yaliyo ya mbele. Kuna mambo mengi sana ambayo tunapitia sisi kama wanadamu, na ni kawaida ya binadamu. Maneno ya Mungu anasema hapa duniani sisi ni wapitaji. Kwa maneno ya Mungu anasema tuyasahau yaliyo ya nyuma, tuyachuchumilie yaliyo ya mbele. Kitu ambacho kiliwafanya wana wa Israeli kupotea katika ramani ya Mungu ni kwa sababu waliendelea kukumbuka yaliyo ya nyuma. Bado waliendelea kukumbuka matango walioacha Misri. Bado waliendelea kukumbuka masufuria ya nyama walioacha Misri. Na ndio maana wakaacha kuangalia wokovu ulio mbele yao, wakaanza kuangalia maovu waliokuwa wakiyafanya huko nyuma. Wakatamani tena kurudi katika hali yao ya maisha ya nyuma. Tunaposoma kuhusiana na habari ya Ayubu aliyepata jaribu la kufiwa na watoto wake pamoja na mali zake kupotea. Lakini tunaposoma kwenye mstari wa Ayubu 19 mstari wa 26 inasema, na baada ya ngozi yangu kuharibiwa hivi, lakini pasipokuwa na mwili wangu nitamuona Mungu. Ayubu alipitia kwenye magonjwa, ngozi yake ikaharibika, lakini anasema hata kama ngozi yake itaharibika, lakini pasipo mwili atamuona Mungu. Matatizo tunayopitia kila siku hayawezi yakatuzuia sisi kumuona Bwana. Na ndio maana ukisoma kwenye Warumi 8 kuanzia 35, neno la Mungu linasema ni kitu gani kitakachotutenga naye? Je, ni njaa? Je, ni chakula? Je, ni vitu ambavyo tunakutana navyo katika maisha yetu ya kila siku? Lakini neno la Mungu linasema hivyo vitu haviwezi vikatutenga na Mungu. Tujue tu kabisa Mungu hawezi akamwacha mtu, lakini isipokuwa mtu ndio anayemwacha Mungu. Siku zote Mungu anaviruhusu vitu kuja kwetu ili kutupatia hatua zaidi ya kusonga, ili kutukuza kiimani zaidi. Na ndio maana Daudi alikutana na simba na dubu huko porini alipokuwa akichunga mifugo ya baba yake. Kwa nini? Kwa sababu Mungu alikuwa anamwandalia vitu vikubwa mbeleni ambavyo kwa kupitia experience ya kupigana simba na dubu ataweza kupambana na mataifa ambayo ni maadui wa Israeli akija kuwa mfalme. Kwa hiyo tunapopitia mambo mbalimbali na changamoto katika maisha yetu ya kila siku, sio sababu ya sisi kumwacha Mungu na kurudi nyuma. Ndio maana kwa kitabu cha Wafilipi tulichosoma, neno la Mungu unasema nikiyasahau ya nyuma na nikiyachuchumilia yaliyo mbele. Hebu yale yote magumu ambayo umeyapitia katika sehemu yoyote ya maisha yako, hebu yasahau ya nyuma, anza kumwangalia Kristo. Neno la Mungu unasema katika Yohana, ukisoma katika Yohana Mtakatifu 3:14, kama vile Musa alivyoinua nyoka jangwani, vivyo hivyo mwana wa Adamu hana budi kuinuliwa, ili kila mtu amwaminie apate uzima. Tunachotakiwa ni kumwangalia Kristo aliyoko mbele. Tumwangalie yeye msalabani pale alijitoa kwa ajili yetu. Kwa haya machache hayawezi akatufanya tukamwacha Mungu. Na nakutia moyo tu kabisa ndugu yangu ya kwamba usijitenge na Kristo, usirudi tena dhambini kwa sababu umekutana na magumu. Usirudi tena katika kutenda hila, kufanya machafuko, kuwa mwizi, kuwa jambazi, kufanya ukahaba kwa sababu umeona hali yako uchumi na njia unazotumia zimekuwa ngumu. Tunaona Ayubu badala katika kupitia matatizo yake. Ukisoma katika Ayubu ile 1:22 inasema, katika mambo hayo yote Ayubu hakufanya dhambi wala hakumwazia Mungu upumbavu. Magumu hayo unayopitia, hebu usimwazie Mungu mabaya wala asikufanye utende dhambi. Kutenda dhambi na yale magumu tunayopitia ni vitu viwili tofauti.
Na ni maamuzi ya mtu binafsi anapokutana na matatizo aiendelee kuishi maisha matakatifu au atende dhambi. Yaani hiyo iko ndani ya maamuzi ya mtu binafsi. Lakini tunaposoma Galatia 5:16 inasema tukienenda katika Roho hatutatimiza kamwe tamaa za mwili, maana mwili utamani sana kushindana na Roho. Lakini wale wa Mungu anasema tukiongozwa na Roho hatuko chini ya sheria. Hebu mruhusu Mungu akuongoze. Hebu mruhusu Mungu awe ndiye njia yako katika kila jambo. Amesema katika Mithali 3 mstari wa 5 ya kwamba tumtumaini yeye kwa moyo wetu yote, wala tusizitegemee akili zetu wenyewe. Mungu leo yupo wazi, ndio maana amesema tumuinue yeye na kumtazamia kama Musa alivyoinua nyoka kule jangwani. Hebu mtazame Kristo pale msalabani. Kifo alichofia pale msalabani ni cha aibu sana, ili sisi tupate heshima. Nikutie tu moyo mwana wa Mungu aliye hai, endelea kusimama katika neema ya Mungu na njia ipo kwa ajili yako. Mungu ametengeneza njia kwa ajili yako. Unapopita kwenye barabara ya vumbi, Mungu amekuwekea mbele yako barabara ya lami. Na ukifika kwenye barabara ya lami, Mungu amekuandalia flyover. Ukitoka kwenye flyover, atakupaisha angani na hatimaye utaketi naye mbinguni. Ahadi zake ni za milele, ahadi zake zinaishi hata sasa. Ukisoma Ibrania 13 mstari wa 8 inasema, Yesu ni yeye yule jana, leo na hata milele, aliyetenda kwa mitume na manabii, aliyemwezesha Ezekieli alipokuwa katika hali ya kuugua na kufa akapata tena afya, anakwenda pia kukufanya na wewe kuwa na afya katika eneo lolote lile la maisha yako. Wewe mwamini na umpe nafasi. Ninakushukuru sana mwana wa Mungu kwa nafasi uliyoitumia kusikiliza maneno ya Mungu katika siku ya leo. Ninaomba uzidi kuwa sambamba nasi, uzidi kupata masomo mengine zaidi kwa kadri neema ya Mungu inavyozidi kutufunika. Ninaitwa Lackson Tungaraza na ubarikiwe sana na Bwana. Ninakukaribisha katika masomo yangu kwa njia ya WhatsApp. Mungu akubariki sana. Amen.